Kupitia usomaji wa vitabu hasa hivi vya kufungua fikra, nimekuja kujifunza jambo moja na hususan kitabu cha Napoleon Hill kwa jina la Think and Grow Rich. Ameelezea kwamba inapokuja kwenye ishu ya mahakama, haushindi kesi kwa sababu umekuwa mkweli na muwazi, ila unashinda kesi kwa kuwa na best defense team. Na hii ndio sababu inayopelekea ukienda jela unaweza kukutana na watu wengi sana ambao wamefungwa kwa makosa ambayo yalikuwa sio yao, ila yote hii ilisababishwa na wao kutokuwa na defense team ambayo ilikuwa strong enough kuweza kuwin ile case. Sasa simaanishi kwamba wao walikuwa na kosa, labda wameingia kwa kuzembea. Hapana, ziko sababu nyingi, mojawapo ikiwa ni kujiamini kwamba wao hawakufanya lile kosa, kwa hiyo hahitaji defense. Lakini cha pili, inawezekana alishindwa kwa fraud. Sasa vivyo hivyo inakuja kwenye maisha ya kawaida. Katika maisha ya kawaida watu wengi sana na hata mimi nikiwemo, tumekuwa tukiamini kwamba ufanyaji tu wa kazi, ule juhudi kwamba umefanya kazi jasho limekutoka, au umefanya vizuri kuliko wale ambao wamekuzunguka, ukafaulu vizuri darasani ama chuoni ama kazini, ukaonekana kuwa best worker kuliko wengine, tunaamini kwamba then the success is ahead of you. Hiyo ni kweli, lakini ni kweli iliyo nusu, sio kweli iliyo kamili. Kweli iliyo kamili ni kwamba ziko kanuni ambazo ni lazima tuzifuate ili kuweza kuyafikia mafanikio kwa uhakika zaidi. Na ili kuweza kuzijua hizo kanuni ni lazima utafute hiyo knowledge iko wapi, na ndio maana tunakuja pamoja na OQP Community Network kukuhamasisha kuanza kujifunza. Tafuta knowledge, nenda kahudhuria katika semina zinazohubiri mambo ya self development, self awareness. Nenda tafuta video ambazo zinatoa speech kuhusu mambo ya principles of success. Soma vitabu na ukiweza ungana na sisi OQP Community Network. Kwa sababu pia sisi tunasoma vitabu kwa lengo moja tu la kuweza kujua hizi kanuni na kubadilisha mindset za Mtanzania wa kawaida ili zianze kufanya kazi kwa ajili yetu. Tambua tena na nikukumbushe kwamba kufanikiwa kwako kunategemewa zaidi na wewe kujua kanuni za mafanikio na kuzifuata, sio individual elements kama tu hard working peke yake. Kuna msemaji mmoja alikuwa anatania akasema kwamba kama hard working ingekuwa ni element of success, kina mama wote Afrika wangekuwa mabilionea sasa hivi, kwa sababu na ni kweli ukichunguza kiundani unakuja kutambua kwamba mama wa kawaida wa Kiafrika ataamka saa 10 alfajiri, atafanya kazi masaa yake 16, atalala saa 7 usiku, hakunaga muda wa kupumzika, ataenda shambani, atafanya hiki. Kwa hiyo kama hard working ingekuwa inaleta mafanikio, kwa kweli kina mama wengi wangekuwa mabilionea. Lakini nikujulishe kwamba unahitaji kuanza kujua kanuni za mafanikio ni zipi, ili kwanza zianze kufanya kazi kwako, lakini pia uweze kuanza kuzitoa kwa watoto, kwa majirani na watu wengine ambao wanahitaji, ili kwa pamoja tuweze kusonga mbele kama nchi, kama taifa na kama Afrika kiujumla. Asante sana na nikutakia wakati mzuri. Chaya.